Waliozungumza mbeleni walitaja wakasema kwamba kuna hiyo enhanced voter registration ambayo inakuja, na katika kujaribu kuwafikia nyinyi vijana ili tuwe pamoja katika kujenga taifa hili, tumesema kwamba mwezi wa 4 wote tutakuwa tunafanya enhanced voter registration, na commissioner wako hapa waliniambia watu ambao watapewa kazi ni vijana peke yake. Tunaelewana? Nyinyi vijana, hiyo ni kazi yenu, so come out and apply for those jobs. Hapa katika constituency zenu ambazo ni 4, mtakuwa na nafasi zenu. Endeni mka-apply, anza ku-apply sasa hivi kwa sababu tunataka mpate nafasi ya kuandikisha wenzenu. Because you see, usually I think where we get wrong ni kwamba unaenda kuandikisha, unapata baba yako ama ndugu yako mkubwa ndiye anakuandikisha. You don't feel good, isn't it? So now go and get registered by your own age mates. Tunapofanya hivi wazee, naomba hivi kwamba vile ndugu Njogu alizungumzia saa zile, bado hata ile ECVR tulifanya bado iko chini. In fact, ile statistics aliwapea bado iko chini, kwa sababu mimi ambaye naziona kule tuko na target ya kuandikisha mheshimiwa, and mheshimiwa you're here, we are targeting to register 6.3 million young Kenyans by 2027. Before 2027, that means around June 2027, we need to have registered 6.3 million of you. And you know why we know that? Because tunajua mmechukua IDs. 6.3 million IDs muko nazo, they are out. And especially here, you will see that we have quite a huge number of you who have IDs, lakini bado hamjachukua hiyo registration. Kati ya hiyo, sasa hivi nationally tumeregister watu 200,000 peke yake. Hapa iko vipi? Mwea 715, wacha ile elfu, ofisa wangu alikuwa anasema 1,000. Ni 700 watu vijana, because these are not old people. These are all new people. These people who are going to be first time voters. 712 peke yake. Kutoka target ya 169, mheshimiwa, 273. Gichugu tuko na target ya 118,870 young people who are coming of age by 2027, but only 361 so far have registered. That is Gichugu. Ndia with a target of 89,631, only 214 have registered so far. Hata kama ni kubahatisha, hiyo hapo hatujashika vizuri. Alafu kwako mheshimiwa, we have a target of 105,445, but only 783 have registered. 783. Mheshimiwa, you need to do something. If your re-election is pegged on this, these are the people going to vote for you. Please, when we go into the ECVR inayokuja, come out and get registered. Come out and get registered. We have tried to target you in terms of not just registration, but pia mujitokeze, msimame, mtafute viti. Tafuteni viti. Commission itawaeleza jinsi imereduce pesa ya kusimama. Najua saa zingine wanasema pesa ni kidogo, lakini commission imereduce pesa yenu ya kusimama kuwa MCA, kuwa mbunge, kuwa woman rep, and mnatosha. Mnatosha na mtaambiwa hayo because the commission is trying to make sure that we are as inclusive as possible.